Kwenye E-News kubwa kuliko leo, we got Kingwendu. Yes, Kingwendu ni mwigizaji maarufu sana, ni muda mrefu kutoka Tanzania ambaye amekuwa akifanya maigizo ya vichekesho tunafahamu, lakini pia serials, kuna baadhi ya character amekuwa akiigiza zikifanya kwamba yeye aonekane ni mmoja wa waigizaji wakubwa sana. Nice. Amezungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV, anasema kwamba yeye hawasihi watoto wake kuingia kwenye sanaa kama jinsi ambavyo alikuwa yeye, kwa sababu yeye alibahatisha tu tusu likatokea, alafu akawa huyo Kingwendu ambaye tunamjua sasa hivi. Anasema ikitokea kwamba mtoto wako anaonyesha kipaji, na inabidi ukitunze kipaji chake aje kukionyesha baadaye. Sasa hivi inabidi watoto wasome kwanza. Hii ni kwa mujibu wa Kingwendu. Anazungumza na E-News ya EastAfricaTV.
Ule ujinga ujinga unaofanya nyimbo za mapenzi uchi uchi, eh? Unaona kabisa vivazi vya ndani, mtu anacheza vivazi unakiona vipaja nini? Nini unaelimisha nini sasa? Hamna cha kuelimisha hapa, unaelimisha kitu gani? Mpaka unakaa na mtoto wako sebuleni, unakaa nyimbo huko unafumba macho na unavuga bwana, hebu niweke nani? Niweke TV hapo kwanza. Niangalie Taifa Habari, maana sasa ile uelewi una.
Na hiyo saa 8 mchana unaulizia taarifa ya habari ya saa 2.
Ya saa 2 mwenzangu kabisa unaangalia hata kuna kipindi chochote hapo. What is this bwana? Tuimbe nyimbo sawa za mapenzi lakini tuwe na hifadhi kama ulivyovaa hivi umependeza. Kwani ukivaa hivi upendezi au mwimbo uendi? Wimbo unaenda au message ifike? Message inafika. Lakini dada zetu hawa ndugu zetu masharobaro wakishaimba nyimbo zao wanatafuta vitoto ambavyo kama nani video nini wanaita nini video queen sijui wanaita video.
Video vixen. Lakini wale wana wazazi wale.
Wewe wana wazazi. Inawezekana kama wana wazazi lakini watoto wao watakuwa wameshindikana kwa wazazi wao. Hey, inakuwa
Ni nini ambacho unaweza kuongea na wazazi ukiwa kama msanii ambaye uko kwenye sanaa, huenda mzazi wa yule mtoto hayuko kwenye sanaa?
mzazi asikushinde mtoto bwana, hata siku moja. Mzazi, mtoto umemzaa mwenyewe. Ukiona anabadilika, anaenda tabia sivyo ndivyo za kimaadili, anapayuka, jaribu kukaa naye. Mseme, mweke wazi bwana hivi na hivi na hivi. Lakini tunaangalia wazazi wengine ndo kama sisi maskini maskini. Unajua watoto wako akifanya vile atapata hela atakuletea naye maisha. Unaona? Ndo wengine wasome ndo hivyo wanakemea watoto kwanza wasome mpaka wafikie kiwango fulani na wajitegemee. Lakini maskini maskini watoto wanafuata wa maskini maskini sio geti kali unavyowaona. Kinachochangia sisi wazazi watoto watu waweke kwenye maadili yanayotakiwa Kitanzania.
Licha ya umaarufu ambao unao Kingwendu, lakini watoto wako sio maarufu, haujawapa umaarufu. Ni kwa sababu gani?
Sababu bado wadogo na wanasoma, umaarufu wasinifuate kama baba yao kwa sababu elimu yangu ni ndogo. Wasome, wakitaka umaarufu wasome. Hata ikitokea mitandazi kama hivi hapo nao wanajitambua kwamba bwana hapa haki zangu sio kama sisi hatujui haki zetu sometimes. Unaweza ukaleta hapa mikataba ya Kiingereza hapa ikasuasua ukashindwa hata kuelewa unaanzia wapi mpaka mtafute mkalimani, hebu nisomee mkataba. Hali hivyo kwa ngumu sometimes unaleta mikataba, unaambiwa saini hapa milioni yako 3 hapa. Unachukua milioni 3 unatia mfukoni umefurahi una saini. Kumbe hujui umesaini kitu gani? Umesaini vitu vimekukaba kweli kweli. Unaona bwana, mzako anakula hela wewe vimekukaba. Kwa hiyo watoto wasome. Sio baba eti msanii, watoto na walisi sana bila elimu. Sasa hivi kwanza elimu, Tanzania unakokwendea kwanza usome, kama hujasoma huwezi ukafanya maisha yako. Hey.
Kwa hiyo wasanii ambao wanatumia sanaa yao kuwapa umaarufu watoto wao unaona sio sahihi.
Sasa ni sio sahihi kwa sababu mtoto atakwanza akue, sio mtoto mdogo mdogo unaanza kumkatisha kiuno, eti baba anaimba wakati kiuno mtoto awe kama si fulani, awe si kama Shilole, hapana. Kwanza mtoto mkuze kwa maadili ya Kitanzania, mkuze kwa maadili ya ajue kwamba huyu baba, huyu mama, huyu mkubwa, huyu mdogo, hili baya, hili zuri. Unaona bwana? Usimwaishe. Usimwaishe. Na sio ukishaanza mtoto mdogo akaanza kukata kiuno kila kitu ndio unamharibu sasa katika maadili, anamomonyoka. Unaona si vyema. Msomeshe kwanza mtoto. Sawa, mtoto akiwa hata akiwa na kipaji, okay, muhifadhie kipaji chake. Msomeshe kwanza. Hata shule za kimaskini sisi tunasomesha watoto shule za kimaskini hizi za serikali za kawaida kawaida hizi safi. Lakini mtoto akiwa na akili ndio una mpampo, mwanangu soma, baadaye utakuja kuwa kama Samia, utakuja kama kuwa Magufuli, utakuwa kama nani mwanangu, unampa mtoto anasikia yes kweli na anasoma kweli mtoto. Mtoto Kiswahili unampa maneno kama hayo.
Yaani humwambii kwamba utakuja kuwa kama mimi baba yako.
Hiyo hamna hiyo. Kama wewe akitaka baadaye atakuwa kama wewe. Unaona kama
Kwa nini sasa sio kama wewe?
utamharibu ukimwanza kumsifia.
Kwani wewe umejaribu?
Au ukianza kumsifia, mimi sijaanza mapema sana kivile. Unaona kama ni mwanza ni mapema.
Sasa kwa nini hutaki watoto wako wawe kama wewe?
Watakuwa.
Napenda watakuwa, lakini sio sasa hivi bado.
Ila unawasihi wawe kama Samia.
Wawe kama Samia.
Hautaki wawe kama wewe.
Wasiwe kama mimi, watakuwa kama mimi baadaye. Naona baada ya kujitambua kama mimi nimeingia ingia tu hivyo hivyo, mradi game imeninyanyukia kwa raha zangu. Naona naweza kusema leo nimebahatisha maisha. Naona bwana.
Umefanyaje?
Nimebahatisha. Na nimebahatisha na mambo mazuri. Na nitazidi kubahatisha tu mule mule nitalenga ninapokwenda. Na maisha yataenda.
Yaani wakati unaingia kwenye sanaa hukujua kama ndo unatoka hivyo.
Yaani mimi vitu na ngoja nijaribu hivi kuja kwa watu umu umu. Ila kwa kweli sio uende kwa mganga wa kienyeji, si uwe Freemason wapi na wapi. Hivi hivi.
Hello hello.
Na hizo zote nimetunga mwenyewe hizo. Ngoja nijaribu zile kwanza nilianza halo. Watu wanachenga jiangalia kwenye kioo, halo, domo mpaka ungana, domo safi. Watu wakatusema yes mzee yuko vizuri. Wakachoka kwa nataka niete nyingine. Hello hello. Watu wamefurahia.
Ikaenda mjini.
Ikaenda mjini. Sasa hivi leo tunafikiria nyingine ya kufanya tena, fashion zishaisha.
Baada
Fashion zimeisha lakini bado tutazitafuta tu na zitapatikana.
Kwa hiyo ulibahatisha maisha kiutani utani.
Ukiota utani na ameenda vizuri na naendelea kuenda vizuri.
Kwa sasa hutaki watoto wako waende, wamalize kwanza shule.
Kwanza wasome, nishaona kwamba wasije kwa kama mimi sijasoma vizuri kama wao wasome darasa la saba sikufichi. La mkoloni la zamani, uongo kimombo kidogo kinapanda lakini sio kivile cha kombea maji. Ile how are you fine, I would like to know where have you been my something. Haile imo haina shida. Unaona bwana? Lakini watu hapo sasa mikataba ndo kwenye problem continuous tense mule sije kwenye masala ya verb na nini ndo kazi iko humo sasa.
Tabu inakuja kwenye mikataba.
Unaona, moja moja unalielewa lakini huwezi ukajua yote ukaelewa. Sisi wa zamani kidogo tunaelewa Kiingereza, tena Kiingereza original so broken English tunajua kidogo. Lakini sasa ile soki sana kivile.
Na wala huna plani ya kusoma.
Ja, na plani sasa nishazeeka lakini elimu ina mwisho. Leo plani ninayo, sema mambo mengi, majukumu tena watoto sita, si mchezo sasa hivi. Okay.